نادى الوطن، الله أكبر، نادى الوطن.
Slash TV, ulimwengu wa Kiislamu.
جينا.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشرفنا وسندنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Hadirin, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho yote ya Allah na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu zangu, tuhakikishe kwamba kila sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha basi kunapatikana, na kila sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kunakosekana. Ndugu zangu, tusifanye maamrisho baadhi tukaacha baadhi, pamoja na kuyaweza maamrisho haya, na katika makatazo tusiache baadhi na mingine tukaendelea, itakuwa sio Waislamu kweli. Hakikisha maamrisho yote, kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameamrisha basi unafanya, na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekataza basi tunahakikisha tunawacha. Mwenyezi Mungu asema, ingieni katika Uislamu wote, msiingie nusu nusu, na wala msifuate njia za sheitani. Hakika sheitani kwenu ni adui aliye wazi. Leo mkuta Muislamu anaswali, lakini mwizi mkubwa ni yeye. Leo mkuta Muislamu anaswali, mzinifu mkubwa ni yeye. Leo mkuta Muislamu anaswali, mnywaji tembo mkubwa ni yeye. Ndugu yangu, hapo utakuwa hauna sifa ya Uislamu, hauna sifa ya uumini, unajidanganya ndugu yangu Muislamu, hauelewi katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kwa kusisitiza ni zinaa. Zinaa leo inafanywa kama chakula. Zinaa leo inafanywa kama maji ya kunywa. Watu wanazini kwelikweli, watu wanakaa wanaishi bila ya ndoa katika majumba humu kumeoza, kumeoza.
Mtu anaishi na mwanamke, mtu anaishi na mwanamke, lakini kufunga ndoa naye na anahudumia kila kitu. Mwenyezi Mungu amesema, sitabadilisha hali zenu mpaka nyinyi wenyewe mbadilike. Sasa sisi hatubadiliki, kila kukicha ni maasi, watu wanazini, zinaa imekuwa ni jambo la kawaida leo. Watu wanazini, na ukifika wakati wa swala watu utawaona msikitini, na zinaa zinafanywa. Tunategemea nini, ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu ameshasema msikurubie zinaa, kwani zinaa ni upotevu na ni njia mbaya. Mwenyezi Mungu ametumia lugha ya msikurubie, msikurubie zinaa. Mwenyezi Mungu hakusema msifanye. Kwa hiyo ina maana kile kitendo cha kukurubia zinaa pia unaingia katika makosa. Wewe ni mkosa ukiwa unaingia katika sababu za zinaa. Wewe ni mkosa ikiwa unakaa faragha na wanawake, kwa sababu kukaa faragha na wanawake ni sababu ambayo itakupelekea zinaa. Wewe ukiwa unazungumza na wanawake ni sababu itakayokupelekea zinaa. Kwa hiyo ukikaa faragha na wanawake, ukizungumza na wanawake, basi wewe umeikurubia zinaa, na Mwenyezi Mungu ameshakukataza usikurubie zinaa. Allah hakusema usifanye, usikurubie zinaa, usikurubie. Lakini humu leo sisi Waislamu, sisi waumini tunaiga mambo ya kizungu. Mwanaume na mwanamke anakumbatiana na mwanamke ambaye si ndugu yake, si mama yake. Watu wanakumbatiana, watu wanazungumza faragha, watu wanachekeana, mwanaume na mwanamke. Tunaikaribia zinaa. Hatutakuwa na baraka katika ulimwengu kwa sababu sisi wenyewe hatubadiliki. Ndugu zangu Waislamu, hadhirin, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jiepusheni na zinaa, tahadharini na zinaa. Hakika zinaa ina mambo manne na zaidi ya manne, lakini mambo makuu ambayo yanapelekea malipo ya mwenye kuzini ni mambo manne. Jambo la kwanza, mwenye kuzini Mwenyezi Mungu humwondoshea uzuri wa uso.
Umuondoshea tisho la uso, uzuri wa uso na tisho la uso ni haya. Mwenye kuzini Mwenyezi Mungu anamuondoshea haya katika maisha yake, anakuwa hana haya, anafanya jambo lolote mahali popote mbele ya mtu yoyote, kwa sababu hana haya. Mwenye kuzini. Na ukiwa huna haya, basi na imani pia hauna. Leo imefikiria mpaka mwanadamu anatembea na mke wa mtu, tena mbaya zaidi jirani yako, anamwangalia mwenzake kwa kukusanya, mwenzake akitoka huyo anatoka, yeye anaingia, anavaa nguo za mwenzake, anakula chakula cha mwenzake, anapewa pesa za mwenzake. Mwenzake akirudi anamsalimu, anamwangalia kwa kepei, huku anamcheka, huyo anaingia, anajificha, anakaa pembeni, anatoka, anaingia. Mwanadamu leo umefikiria hivyo bila ya hofu, bila ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu ya mwenye kuzini, hukumu ya mwenye kuzini, ndugu zangu Waislamu, unapozini kama haujaoa unatakiwa upigwe mijeledi 100. Kama hujaoa au hujaolewa unatakiwa upigwe mijeledi 100, alafu upelekwe ugenini mwaka mzima. Hiyo ndiyo hukumu ya mwenye kuzini kwa ambaye hajaoa wala hajaolewa. Leo tuna wangapi humu? Ni sisi sisi tunaozini. Mbona hatujikali ndugu zangu Waislamu? Kwa nini tunazini? Na hukumu ya mwenye kuzini aliyekuwa ameoa au ameolewa ni pamoja, ameacha au ameachwa, lakini uliwahi kuoa au kuolewa, hukumu yake unatakiwa wewe upigwe mawe mpaka kufa. Yaani kiasi ambacho Mwenyezi Mungu hataki hata kukuona katika ulimwengu. Ukiwa umeoa au umeolewa alafu ukazini, unatakiwa upigwe mawe mpaka kufa. Hautakiwi kuishi katika huu ulimwengu. Sasa leo tuna wangapi? Kumbe humu kuna watu riziki zao walikuwa zimekwisha, lakini mpaka leo bado wapo. Maana yake hawajapigwa mawe. Tunaishi na watu ambao riziki yake imeshakwisha, lakini bado yupo katika ulimwengu. Halafu tunalalamika maisha magumu. Maisha hayawezi kuwa rahisi kwa sababu sisi wenyewe hatubadiliki, hatujabadilika. Ndugu zangu, tukikaa tufikirie sana. Mwanadamu, fikiria ni kitu gani kesho yako itakuwa. Mwanadamu utakufa, mwanadamu utalipwa, kuna mahesabu.
Hafikirii, mwanadamu hafikirii, lakini Mwenyezi Mungu tayari ameshasema, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na ifikiri kila nafsi. Mwenyezi Mungu atuambia kila nafsi ifikiri vizuri, kesho yake itakuwaje, unakwenda vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunazini kama tunakula chakula, tunazini kama tunakunywa maji. Bwana mtu ndio tabia yake, haogopi, hana hofu na Allah